Karibu katika somo la pili la siri zilizofichwa katika kitabu cha Mwanzo 1 mpaka 3. Na somo la pili itakuwa ni ufafanuzi wa mambo matatu ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 1 na mstari ule wa pili. Nimekwambia ili Biblia ilete maana kwenye maisha yako, ili Biblia iweze kuwa na mvuto kwenye maisha yako, lazima uitoe kama kitabu chenye historia za watu wa zamani na kuchukua mafunzo yaliyomo na kuya-apply kwenye maisha yako kana kwamba unaongelewa wewe, na linakuwa live, linakuwa mubashara kwenye maisha yako ya kila siku. Sasa leo tunakwenda kuangalia siri ya pili. Siri ya kwanza ilikuwa ni siri ya Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Tukaona mambo makubwa matatu kwenye neno aliumba. Leo tutakwenda kuangalia mambo makubwa matatu katika Mwanzo 1 mstari wa pili. Basi tuombe. Asante Mungu wa mafunuo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa ajili ya baraka tena nyingine ya Mwanzo 1 mstari wa pili. Asante kwa ajili ya mafunuo makubwa ambayo umeachilia kwa ajili yangu na watoto wako, kwa jina la Yesu, amen. Mwanzo 1 mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yako mambo matatu makubwa tunayoyapata kutoka katika baraka za Mwanzo 1:2. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ukiwa tena utupu. Mungu alipoiumba dunia kwa kutamka, ilianza kutengenezwa dunia. Lakini hali hii ya dunia, kabla hajaanza kuweka zile ingredients, vile vilivyomo, kwa kusoma 3 nasema Bwana Mungu akasema na iwe nuru, nayo nuru ikawa. Ilianza kitu ambacho kilikuwa ni ukiwa tena ni utupu. Ni kitu gani hiki kinachanganya maana kiingii kwenye akili za mwanadamu? Nini maana ya nchi kuwa ukiwa na utupu? Na ni kitu gani ambacho tunajifunza kwenye dunia kuwa ukiwa tena utupu? Neno ukiwa tena utupu, maana yake moja ni kwamba nayo nchi ilikuwa shapeless. Dunia ilikuwa haina umbo. Kwa maana nyingine, nayo dunia ilikuwa ni katika hali ya confusion, kama kitu ambacho limechafuka. Baadhi ya tafsiri ya neno hili wanasema ni kama vipande vipande ambavyo vimesambaa. Yaani ilikuwa ni kama kitu kilichosambaa ambacho hakifai, lakini ndani yake kuna potential, kuna uwezekano wa kuwa kitu bora. Ndivyo ambavyo Mungu alianza kuumba kwa muda wa siku 6. Alianza kuumba kitu ambacho kilikuwa ni ukiwa na utupu. Neno ukiwa na utupu kwa maana nyingine ni kama kusema nayo nchi ilikuwa haina thamani, of low value. Kwa maana nyingine ni sawa na kusema nayo, nayo nchi ilikuwa iko hewa, yani haifai. Sasa kitu chochote ambacho kikiwa katika hali ya utupu na ukiwa, mtu yeyote aliye kwenye hali ya utupu na ukiwa, maana yake ni nini? Ni mtu au kitu ambacho moja, hakina thamani; mbili, ni kitu ambacho hakina matokeo, of no consequences, kisichoweza kutoa matokeo. Hicho kitu tunakiita ni utupu tena ukiwa. Ni kitu kilichovurugwa, kitu kilichovurugwa. Ni sawa na kusema nayo dunia ilikuwa ni kama liudongo, kama mfinyanzi, kabla hajaumba kitu, hajabumba sanamu ya aina yoyote au chungu au nini, inakuwa ni kama udongo. Ni kitu kisichovutia, ukiwa na utupu. Ni kitu kisichokalika, inhabitable land. Ni kitu kisichokalika, lakini pia ni kitu kisichokuwa na maana au umuhimu. Lakini kwa maana nyingine ni that which of low signal or reception, ni kile kitu ambacho chenye signal ya chini sana au kenye uwezo wa kupokea ni mdogo sana. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa maana nyingine, kama mwanadamu ulipozaliwa, ulizaliwa ukiwa ni ukiwa tena utupu. Lakini ukiwa huo tena utupu kama dunia, ndani yake kuna uwezekano. Ndani yake kuna uwezekano. Mungu amefungamanisha vitu fulani hivi ambao vile vitu vina uwezekano wa kutoa matokeo. Inawezekana, asema you can be habited, unaweza vitu vinaweza vikajengwa vikakaa hapo. Sasa basi, nikupe mfano mmoja wa maandiko matakatifu wa ukiwa tena utupu. Neno hili hili lilitumika wakati wa nabii Yeremia katika kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 23, anasema, naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Kwa hapo tunaongeza kitu kingine. Nchi, kitu kikiwa ukiwa tena utupu kinakuwa hakina nuru. Biashara ikiwa ukiwa tena utupu inakuwa haina nuru. Mtu akiwa ukiwa tena utupu anakuwa hana nuru. Muonekano hapa alikuwa anaiangalia nchi ya Yuda. Muonekano wa nchi ya Yuda baada ya uharibifu uliotokea kama sehemu ya kutokuwa na, ya kumwacha Mungu, watu wa Yuda walionekana kuwa ni utupu tena ukiwa. Na picha hii hii ndio picha ya wakati wa miaka 1000, wakati watu wa Mungu wametolewa duniani wameenda mbinguni. Dunia hii anasema itakuwa ukiwa tena utupu, itarudia katika hali ya ukiwa tena utupu. Anasema naliwaangalia ndege wameenda zao, shetani akiwa katika hali ya ukiwa na utupu, watu wote waovu wamekufa, yeye na malaika wake ndo wapo, hawana wa kumdanganya, ni ukiwa tena utupu. Sasa moja ya sifa ya adui ni kutaka kuwaambukizia watu hizi tabia za ukiwa tena utupu. Katika maisha yako kuna wakati unafikia hali ya ukiwa tena utupu, hali ya with no value, ya kutokuwa na thamani, hali ya kutokuwa na watu, inhabitable, hali ya kutokuvurugwa, yani nasema unakuwa uliyevurugwa, usieleweka. Lakini tatu anasema Bwana Mungu akasema na iwe nuru, na iwe nuru. Ngoja nikwambie, haijalishi hali yako ikoje. Kuna kitu takisema hapo cha tatu kitakubariki sana, lakini naomba nikiseme sasa, Roho wa Mungu akiwa mahali ambapo ni pakiwa tena ni patupu, Biblia inasema nuru inang'aa, nuru inang'aa. Kitu cha pili ni kwamba anasema na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Swali ambalo linachanganya, inawezekanaje kukawa na giza wakati huo huo kuna Mungu? Mahali palipo na Mungu panawezekanaje kuwa na giza wakati Mungu ni nuru? Giza halikai mahali penye Mungu. Kwa nini giza wakati kuna uwepo wa Mungu? Wakati kuna uwepo wa Mungu. Tunataka tutoke kwenye hali ya dunia, tuende kwenye hali ya moyo wako. Moyo wako ambao ukiwa na utupu na giza limetanda mahali hapo. Kwa nini katikati ya giza bado kuna matumaini? Kwa nini Yesu anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza? Lakini swala la msingi ni kwamba inawezekanaje kwenye giza pakawa na Mungu? Haingii akilini. Inawezekanaje katikati ya giza kukawa na Mungu wakati Mungu ni nuru? Anapokuwepo giza linatoweka. Lakini Biblia inasema Mwanzo 1:2, naye Roho wa Mungu alikuwepo, lakini giza lilikuwa limetanda. Litawezaje kutanda mahali penye Mungu? Hii si mara ya kwanza. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 22 na 23. Inawezekana Mungu kukaa katikati ya giza. Inawezekana. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 22 na 23. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu toka katika moto na wingu na giza kuu, wala hakuongeza neno. Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa. Mstari wa 23. Ikawa mliposikia sauti yake ile toka katika giza. Nirudie. Ikawa mlipoisikia sauti ile toka katika giza, wakati huo huo mlima ule ulikuwa ukiwaka moto, basi mnikaribie, naam wakuu wote wa kabila zenu na wazee wenu wote. Sauti ya Mungu ilitoka katika giza. Kwa inawezekana katikati ya giza Mungu akawepo. Katikati ya giza Mungu akawepo. Unajua, tukirudi kwenye maisha yako, inawezekana kabisa ukawa unaona giza nene la uchumi, giza nene la familia, giza nene la dhambi, ukasema Mungu ameniacha, Yesu yuko wapi? Katikati ya giza bado Mungu yupo na yuwaweza kutamka neno na iwe nuru, na ikawa nuru kwenye maisha yako, na ikawa nuru katika maisha yako. Somo hili ni somo la muhimu katika maisha kwa sababu tunao mfano. Nikikupa mfano nafikiri itakusaidia sana. Nikupa mfano utakujenga sana. Yusufu alikamatwa na ndugu zake, akatupwa katika shimo lenye giza, kisha baadaye wakamuuza. Nuru yake haikuwa pamoja naye, maana alipelekwa mahali pasipo na matumaini. Maisha yake akawa ni giza, hofu ya maisha ikawa ni kuu, hakuna matumaini tena. Mbele yake ni giza, nyuma yake ni giza. Unasema Yusufu, unataka kusema nini mtumishi kuhusu Yusufu? Tunajifunza katika Mwanzo 39 na ule mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Haleluya! Katikati ya giza la kupelekwa utumwani, katikati ya giza la kutenganishwa na baba yake, katikati ya giza la kuwa na kutokuwa na future, maana ametekwa naenda kuuzwa, Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Akasitawi. Ngoja nikwambie, ukimruhusu Mungu aingie katikati ya giza unalopitia sasa, Bwana huleta usitawi. Bwana huleta usitawi. Kwa hiyo usiogope giza kwa sababu ni giza, maana giza lenye Mungu katikati, wakati utakapofika nuru hung'aa gizani, wala hakuna giza linalomuweza Mungu. Anasema dunia ilipoumbwa ilikuwa ni giza, lakini baada ya saa dakika chache tamko likatangazwa, nayo iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, giza lako ligeuze kuwa ndio qualification ya kuionea nuru ya Mungu. Usimkimbie Yesu. Usiseme naweza nikaitoa giza langu mwenyewe ili Yesu ndo aje. Yesu analitaka hilo giza, maana ni mtaalamu wa kugeuza giza likawa nuru. Hakuna giza linalomshinda Yesu. Hakuna usiku ambao unaishinda nuru. Giza lina kitambo tu, lakini nuru ni ya kudumu. Lile giza likaweza kutolewa na nuru ya Mungu. Yusufu akiwa katikati ya giza, Bwana akawa naye, naye akastawi. Ukiruhusu Mungu akae katikati ya giza la maisha yako, giza la uchumi wako, giza la afya yako, giza lote unalopitia, Mungu atatangaza nuru kutoka katika giza. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho la muhimu sana. Maandiko yanasema roho ya Mungu, roho ya Mungu ikatulia Juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Mwanzo alianza Mungu Elohim. Fungu la pili anaongezeka Roho wa Mungu. Roho ya Mungu. Roho ya Mungu inawakilisha Roho Mtakatifu. Sasa msingi wa pointi hii ni ile neno ikatulia. Ikatulia. The Spirit of the Lord was hovering over waters. Yaani kwamba Roho wa Mungu akatulia. Hiyo neno kutulia ni kana kwamba akawa kama vile, ni kama vile kuku anavyoatamia mayai, halafu anakuwa ameyazunguka pande zote. Kwa Roho wa Mungu alipotulia juu ya maji, alikuwa ameikumbatia ile dunia ambayo ni utupu, ukiwa, isiyofaa, giza limetanda. Ni kama vile kuku anapokuwa ameatamia mayai huku amevimbisha, ukimgusa hivi anavimba yale, anasheshisha hivi yale manyoya yale mabawa yake yanakuwa yanacheza cheza hivi, anayatia joto. Ndicho ambacho kilitokea wakati dunia inaumbwa, na ndicho kinachotokea wakati Mungu anapotaka kututolea giza. Ndio maana zawadi kubwa ambayo Mungu yuwaweza kumpa mwanadamu ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiyakumbatia maisha yako, Roho Mtakatifu akiyafunika maisha yako, nguvu zake zikafunika maisha yako, vitu ndipo huanza kutokea. Dunia ilipoumbwa, anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji, akatulia juu ya vilindi vya maji. Ile kutulia maana yake ilikuwa kama vile amekumbatia, kama vile amelizunguka lile dude ambalo halina, limesema ni void and without form, lililo tupu na lisilo na mwelekeo, lisilo na thamani, lisilotambulikana, lisilovutia, lisilofaa. Chochote kisichofaa kikikumbatiwa na Roho wa Mungu kinaonekana kuwa cha kufaa. Chochote kisicho na thamani, thamani yake itapatikana Roho wa Mungu atakapokifunika. Nikutie moyo mpendwa, kwa nini usitumie fursa hii ya mafunuo ya Mwanzo 1:2 kumruhusu Roho wa Mungu akumbatie maisha yako, kumruhusu Roho wa Mungu ayafunike maisha yako? Roho wa Mungu alikuwa ameizingira dunia, ameikumbatia, ametulia juu ya vilindi vya maji, juu ya kitu ambalo halitambulikani, juu ya kitu lisilo na thamani, juu ya kitu ambacho kilicho kitupu na ukiwa. Neno lilotumika akatulia ndio hilo ambalo tunalitumia, ambalo limetumika kwenye kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 11. Anasema, mfano wa tai ataharishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Neno hiyo kupapatika ndio kile kile ambacho kimetumika pale kwamba Bwana Roho wa Mungu akatulia juu ya maji, akapapatika juu ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekifanya, ambacho kilikuwa ni na nchi ilikuwa utupu tena ukiwa. Ngoja nikwambie, alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake, juu ya mbawa zake. Ilianza kupapatika kama tai apapatikae juu ya makinda, juu ya makinda. Ngoja nikwambie, mtu yeyote ambaye atakubali, ikiwa maisha yako utakubali Roho wa Mungu ayafunike maisha yako, aifunike ndoa yako, Roho wa Mungu amfunike mume wako kwa njia ya maombi. Roho wa Mungu afunike watoto wako. Roho wa Mungu afunike biashara yako, afunike ofisi yako. Anasema yale makinda ambayo yamepapatikiwa na yule tai, baadaye anasema akayachukua. Kile kitendo cha kupapatikia, cha kuyafunika, cha kuwafunika, maana yake ilikuwa ni kuwatia joto, ni kuwawezesha, ni kuwapa uwezo, Ni kuwatoa katika hali ya kutokupaa na kuwapa uwezo wa kupaa, kuwatoa katika hali ya kutokutembea na kuwapa uwezo wa kutembea, kuwatoa katika hali ya wasio na of no consequence, isiyo na matokeo, na kuweka katika hali ya kuleta matokeo. Roho wa Mungu akiyapapatikia maisha yako, ukiruhusu Roho wa Mungu au papatikie ubongo wako, au papatikie moyo wako, anautoa kwenye hali ya giza inakuwa ni nuru, anatoa katika hali ya kusita inakuwa hali ya ujasiri. Mwisho niseme, maandiko yanasema na Roho wa Mungu akatulia juu ya Sauli, naye Sauli akawa mtu mwingine. Kabla dunia haijaumbwa ilikuwa ni kitu lisilo na maana, lisilo na thamani. Roho wa Mungu alipohusishwa pale, kila kitu kikabadilika. Maneno ya Mungu akaanza kutamkwa na iwe nuru, vitu vikaanza kutokea: miti, samaki, maji, milima, jua, mwezi, watu wakaumbwa. Ngoja nikwambie, Sauli alipojiliwa na Roho wa Mungu, maisha yake alipopapatikiwa, alipofunikwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ni energizing agent, ni agent of change, ni wakala wa mabadiliko kwa yeyote anayemwamini. Basi matukio makubwa yalibadilika. Alikuwa ni mtu wa aibu akawa jasiri. Alikuwa ni mtu mwoga akawa jasiri. Alikuwa ni mtu mnyonge akawa shujaa, akawa shujaa. Ninakuombea kwa Mungu, haya mambo matatu, hayo mambo matatu yatokee kwenye maisha yako. Shetani akimchukua mtu, jambo la kwanza anamrudisha kwenye hali ya ukiwa na utupu kabisa wa mambo ya Mungu. Lakini tumesema of no signal, of no signal, kitu kisichokuwa na mawasiliano, yaani unakuwa hakuna mawasiliano kati yako na Mungu. Shetani ana uwezo wa kukuchukua akakufikisha kwenye hali signal ya mawasiliano yako na Mungu ikawa very low. Anasema of no reception. Anaweza akakupeleka kwenye hali ambayo uwezo wako wa kupokea taarifa za Mungu ukawa chini, void and empty, utupu kabisa. Nina habari njema kwako. Mungu amenituma nikutangazie Roho wake akikaa juu yako kwa jina la Yesu. Mawasiliano yaliyokatika kati yako wewe na Mungu yanarudi, yanarudi. Nikutamkie kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu Kristo, ikawe nuru kwenye maisha yako. Mahali popote ambako bado kuna giza, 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 giza la dunia yako, giza la ulimwengu wako, giza la taratibu zako, kukawe na nuru kwa jina la Yesu. Kama bado unaona kwenye sehemu fulani ya maisha yako ni ukiwa tena ni utupu, na kutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikawe nuru, vitu vianze kutokea. Mpokee Yesu na Roho Mtakatifu awe juu yako, na Bwana akaachilie nuru isiyo ya kawaida kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana.